Naitwa Aziza Mangosongo, mkuu wa wilaya ya Mafia. Napenda kwanza kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana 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 wananchi wa Mafia, kwani kwa muda wa siku 20 meli yetu ya MV Kilindoni ilikuwa haifanyi kazi, ilikuwa imeharibika injini. Nawashukuru kwa sababu muda wote wananchi wamekuwa watulivu mpaka kipindi hiki ambacho serikali sasa na pamoja na mafundi tumeweza kuikarabati meli ile na kuweza kufanya kazi. Ndugu zangu wananchi wa Mafia, meli kwa Mafia tuna meli mbili. Tuna meli ya MV Kilindoni na meli ya MV Songosongo. Meli ya MV Kilindoni ndio ambayo ilikuwa inafanya kazi muda wote na huwa inabeba abiria, inaweza kubeba abiria 200 na magari 10. Na kuna meli ya MV Songosongo ambayo meli hii ni meli ya jeshi. Meli hii ilipata hitilafu nayo kama miezi 6 iliyopita. Meli hii ipo kwenye matengenezo ya MV Songosongo na mafundi wanaendelea na ukarabati. Itakapofika muda si mrefu ndani ya kipindi hiki, sidhani kama tutamaliza hata wiki, meli ile nayo itaanza kufanya kazi, kwa sababu ilikuwa imeharibika baadhi ya vifaa, na walikuja mafundi wakachukua vile vifaa kuvipeleka Dar es Salaam kwenda kufanyiwa ukarabati, matengenezo. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo tunazo mpaka sasa mezani ni kwamba matengenezo ndio yanakwenda mwishoni, yani yanakwenda na kumalizia. Kwa taarifa ambazo tunazo leo mpaka kesho matengenezo yatakuwa yameshakamilika MV Songosongo. Baada ya kukamilika, inabidi vile vifaa vibebwe sasa viletwe Mafia, kwa sababu MV Songosongo imeharibikia huku Mafia na yuko Mafia imepaki. Kwa hiyo itabidi vibebwe vile vifaa viletwe Mafia, vifungwe, itestiwe nayo ianze kazi. Kwa hiyo tuna imani mpaka itakapofika wiki ijayo MV Songosongo nayo itakuwa imeanza kazi. Kwa MV Kilindoni ili kama ambavyo nimesema ilikaa kwa muda wa siku 20. Mafundi walikuwa wanaifanyia ukarabati wa engine, ilikuwa imeharibika, kwa walikuwa wanaifanyia ukarabati, baadaye wakaitesti, ikawa imefanya kazi kidogo kwa muda mchache, ambapo ilikuwa tu inafanya majaribio. Haikuwa ibebi abiria, ilikuwa inafanya majaribio, ilikuwa inaonekana kama vile bado haijakuwa stable. Ilirudi tena wakafanya tena matengenezo vizuri, na jana ikafanywa testing ya kutoka Nyamisati kuja Mafia, na ilitoka Nyamisati jana meli ikaja Mafia salama. Kwa hiyo ilipofika huku Mafia salama ilikuja na mafundi na watu wengine, kwa hiyo ikaonekana iko vizuri. Baada ya kuonekana iko vizuri, basi abiria leo wameanza kusafiri. Wametoka saa 7 usiku leo. Katika wale abiria wakubwa walikuwa 118, watoto walikuwa 15 na crew ilikuwa na watu 7. Kwa hiyo imeondoka na abiria ya watu 140 kuelekea Nyamisati. Baada ya hapo itatoka Nyamisati sasa saa 4 itarudi tena Mafia. Kwa hiyo imeshaanza safari zake. Niwape pole sana, najua changamoto ilikuwa kubwa ya usafiri. Abiria walikuwa wanapata shida, wanateseka kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, walikuwa hakuna usafiri ulikuwa wa ndege tu, lakini vivyo hata mizigo tulikuwa tunapata shida ya kubeba mizigo kuleta. Lakini serikali yetu ambayo ni sikivu, ambayo iko chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, imeona ifanye uharaka wa kuharakisha meli itengenezwe kwa haraka, lakini vile kuharakisha na meli ya Songosongo nayo ikarabatiwe kwa haraka ili wananchi wasipate adha ya usafiri. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, kama ambavyo tunajua na tulishawaambia, ametoa shilingi bilioni 9 kwa ajili ya kutengeneza meli mpya. Ipo Dar es Salaam kule kivukoni, inatengenezwa ile meli. Ile meli ikishatengenezwa, nadhani tatizo la usafiri Mafia itakuwa ni historia, kwa sababu ile meli itakuwa inabeba watu 300, abiria 300 na mizigo, itakuwa inabeba mpaka ina sehemu ya mochwa ya kuhifadhia maiti, chumba cha kuhifadhia mwili kitakuwepo, kitakuwa na chumba cha huduma ya kwanza. Ile meli ambayo ikishakamilika itakuwa na karibu na kila kitu ambacho kitakuwa kina uhitaji wa sisi wananchi ambao tulipendekeza. Kwa hiyo nashukuru sana kwa uvumilivu wenu kwa kipindi chote hiki ambacho meli kwa haifanyi kazi. Naomba wafanyabiashara sasa Tuendelee kuifungua Mafia. Wafanyabiashara tulete bidhaa Mafia, kwa wale ambao wanasafirisha mizigo walete, lakini vile vile wale ndugu zangu wananchi wenzangu wa Mafia, sasa meli imeshaanza kufanya kazi, twende na sisi tupeleke bidhaa zetu Dar es Salaam na mikoa ya Pwani na mikoa mingine na hata nje ya Tanzania. Najua kuna korosho ambazo zilikuwa zimepaki, zilikuwa maghalani, kwa sababu Mafia tunalima korosho, zilikuwepo maghalani bado hazijatoka. Meli ishaanza kufanya kazi, naomba wakulima wa korosho sasa tupeleke mazao yetu ghalani kwa haraka, na yale maghala ambayo tulikwenda kuyatembelea tukakuta korosho zipo hazijatoka, basi ni wakati sasa kuzitoa zile korosho ziende Dar es Salaam, ziende Pwani, ziende kwenye masoko zikauzwe. Lakini vile vile wenye mazao mengine, umeona kuna matikiti huku tunalima, nazi zilikuwa bado hazijatoka. Kwa wale ambao wamejiangusha nazi, basi ni wakati sasa wa kwenda kusafirisha nazi na mambo mengine. Ndugu zangu, kipindi ambacho kivuko kilikuwa hakifanyi kazi, tulikuwa kuna baadhi ya abiria walikuwa wanatumia njia za panya, tunaita hivyo, njia za vichochoro. Unatumia vivuko vile ambavyo majahazi, mitumbwi, kuna walikuwa wanatumia hizo. Niwaombe sana, kivuko kinafanya kazi, tumie kivuko hiki. Tusitumie zile njia ambazo wengine walikuwa wanazitumia. Tutumie kivuko hiki ambacho kivuko sahihi na chenye usalama kwa maisha yetu sisi, kivuko sahihi ambacho kitakuwa na usalama kwa mizigo, lakini kitakuwa na usalama kwa mambo yetu yote. Kwa hiyo niwaombe sana wale wote ambao wanatumia vivuko ambavyo sio, tutumie kivuko chetu cha MV Kilindoni, na itakapopona MV Songosongo basi tutatumia na MV Songosongo. Na imani sasa mwarobaini wa changamoto ya usafiri wa Mafia umeshapatikana. Lakini pia naomba nitoe wito kwa wale wote ambao walikuwa wanasafirisha abiria kwa njia za panya, njia za vichochoro, waache, wasifanye hivyo. Meli inafanya kazi, naomba tutumie kivuko ambacho ni rasmi, ambacho kimepitishwa na mamlaka zetu za usafirishaji. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa. Mungu ibariki Mafia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.